Wakazi wa Allidina katika eneo bunge la Jomvu wamekosoa hatua ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhamisha wakazi hao kutoka kituo chao cha kawaida cha kupigia kura hadi vituo vingine, swala ambalo alitaja kutekelezwa bila kuwahusisha wapiga kura wenyewe.
Hiyo mipango ambayo iliyofanywa hiyo tunailani kuanzia sasa hivi. Tunataka serikali ifanye mpango wowote mpaka kituo cha Allidina kirudishwe tena.
Kama wana njia ya kuiba kura watuambie, kama hamtaki kiongozi fulani watuambie.
Uamuzi huu umeonekana kuwakera mno wakazi hao, wakisema wengi waliohamishwa huenda wasipige kura kutokana na changamoto zinazoibuka kutokana na hatua hii, kama vile gharama ya kufika vituo hivyo, watu wanaoishi na ulemavu pamoja na wazee kutatizika kufika huko, na hata baadhi yao kutovifahamu vituo hivyo vipya.
Sisi wenyewe tutatosheka na hapa Allidina. Ni kitu gani kilisababisha mpaka tukatolewa hapa tukapelekwa kule? Kwa maanisha kwamba kuna ufisadi fulani. Tukemea kuanzia leo ufisadi uishe. Hatutaki kuona mambo kama hayo. Kituo cha Allidina kirudi. Haki zetu zirudi hapa. Kuna wamama wajawazito ambao hawawezi kuenda, kuna watu wengine wamezaliwa hapa hawajui nako lini wapi. Sasa wanataka kufanya mipango ya kuwa tuharibie kura zetu ambazo tumepanga tuchague kiongozi tunayempenda kwa raha zetu watu wa pwani. Twaomba IEBC, twaiomba ishughulikie hili jambo, watu wote ambao walikuwa wanapiga kura Allidina warudi tena huko Allidina wapige kura. Si ni sawa jameni?
Mimi ni mzaliwa wa Allidina na tangu nimekuwa mkubwa vituo vilikuwa hapa Allidina. Sasa hii kuna cha kule Allidina ground, kuna kwa Badi, lakini nashangaa sasa hii watu wamebebwa wote wamepelekwa Nakol. Na mwenye amefanya hivyo hatujamjua ni nani na kwa madhumuni gani na ametuweka upande gani.
Hii shida kama hivyo hivyo ndio bado inaendelea mpaka watu wa Allidina wamepelekwa Nakol. Mtu pale pale alipokuwa amejua hapo anapiga kura, mtu ataamka, manake heri hao ambao wako hapa wanajijua kuwa hao sahi washahamishwa, lakini kuna wengi sana hawajajua. Mtu ataamka hiyo siku ya tarehe 9 anajua anaenda kupiga kura mahali fulani, akifika anaambiwa jina lako haliko. Akifika kule nako akiona umati ni mwingi, wengine huwa wanaamua kwenda nyumbani. Hiyo ni kura tayari ishaharibika, maana wengine ni watu wazima, mpaka mtu mshike mkono. Umeenda kule, hatuwezi jua zitakuwa za amani, hatuwezi jua zitakuwa za shida. Umemshika mkono mko mzee, mtu mzima, umefika kule mpiga kura, mara jiwe lintupo, utajitetea wewe ama utamwangalia yule mama kizere?
Sisi watu wa Allidina, kwa mara ya kwanza kabisa mimi nikipiga kura hapa nilipiga Nasari, lakini cha kustaajabisha juzi tuna verify hapa Allidina, mimi najikuta niko Nakol na mimi nilikuwa wa pili katika hawa watu wa kuverify. Ni kwa nini sisi watu wa Allidina tutolewe hapa tupelekwe Nakol? Watu 4800 tukapige kura Nakol, hawana kituo wao. Mimi ujumbe nawapatia watu wa IEBC, kama ni njama wamehongwa, warudishe kituo Allidina. Tumechoka kupangwa, tunataka na sisi pia tujipange. Kuna wamama ambao ni vikongwe, hali zao ni ngumu kwenda paka huko. Shilingi 100 kwenda paka Nakol na kurudi shilingi 200. Nani atamwekea hiyo pesa paka akapige kura? Na kupiga kura ni wajibu wake, kwa sababu anataka kiongozi. Leo hawa wametuhamisha, tumeenda Nakol. Sisi watu wa bodaboda, kituo kikiwa Allidina, hata sisi pia kazi imekuwa, kwa sababu kama hawa wataletwa, sisi tutarudisha, ina maana tutapata hali zetu za kujikimu katika maisha. Leo hicho kituo kiko huko, sisi watu wa bodaboda hatuna kazi. Hatuna kazi kwa sababu kama kituo kiko huko tutakwenda vipi? Na hao wenzetu hawataenda. Tulipokwenda kuwauliza walitujibu ya kwamba kituo hichi cha Allidina kiliangalia kikaonekana ni Nasari, kwa hivyo kinastahili kichanganywe na Nakol. Na sisi kutoka kitambo tutapiga kura hapa Allidina. Mbona kutoka wakati hawapeleki huko, wapeleke sahihi? Hii ni mara ya tatu sasa mimi naenda kupiga kura. Mbona sikupiga huko nikapiga sahihi? Mimi nawaambia kama ni njama yao basi waturudishie kituo chetu hapa. Hapa ndio tutapiga sisi kura watu wa Allidina. Kura mwanzo za sahihi safari hii hakuna jinsi ya kwamba mtu atatizike. Kuna stahili kuwe na urahisi wa mambo. Kila kitu kimerahisishwa, kila mtu ameletewa kitu chake karibu. Kama kwengine wametoa vitu hata 10, sisi kwetu tumetoa kituo kimoja. Kwa nini tusijivunie mtaa mkubwa kama huu wa Allidina? Leo tuhangaishwe kwa sababu ya kupiga haki yetu kura. Mimi naambia watu wa IEBC, kama ni njama hiyo basi hapa imeshafeli. Safari hii tumeamka, tumezaliwa na ni lazima tutafute haki.
Karisa Nzai aliye katibu mkuu wa kitaifa chama cha UDA na vilevile mwaniaji ubunge Jomvu ametamaushwa na tume ya IEBC ni baada ya kutembelea maafisa wa tume hiyo kujaribu kutafuta ufafanuzi wa swala hili. Badala yake akaelezewa ni idara ya teknolojia ya habari IT iliyohusika.
Kwa kweli mimi kama kiongozi nilichukua hatua mimi mwenyewe, nikaenda mpaka kwa ofisi za IEBC na kwenda kuzungumza nao. Wakasema makosa si yao, makosa ni ya watu wa IT. Hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa linanikasirisha sana. Mtu wa IT atahamisha vipi watu wa kutoka Jomvu, Alidina na watransfer awapeleke Nakol bila mtu mwenyewe kutaka? Usituletee hiyo story. Na tunakuambia Chebukati, tunakujua wewe ni mchapakazi, lakini mimi nakuambia maofisa wako ambao wanataka kuleta mchezo hatutakubali. Sisi hatutakubali, watakuharibia kazi, kwa sababu sisi hatutakubali kuangalia watu wakiumia zaidi ya miaka mingine mitano, na makosa si yao, makosa yanasababishwa na maofisa wazembe.
Kiongozi huyo ametoa notisi ya wiki moja shida hiyo itatuliwe na watu waweze kudhibitisha majina yao.
Haiwezekani kituo ambacho kina kura zaidi ya 5,000 lakini makosa ya watu wa IT inafanyika Jomvu tu peke yake. Tunataka kuambia wewe ambaye uliitwa sijui uliandikwa kwa hiyo kazi ya IT, unawatongea hawa wenzako. Hatutakubali kuchezewa huo mchezo ambao mnafikiria. Zaidi ya watu 2,000, zaidi ya watu 2,000 wamehamishwa katika kituo cha hapa kwetu Alidina na kimepelekwa Nakol. Nakol bado ni constituency yangu, lakini naangalia wale wamama wazee na wale watu walio na ulemavu na wajali zaidi watu ambao wamepitwa, mtu hana mapeni ambayo anaweza kukodisha bodaboda ikampeleka mpaka Nakol. Kwa nini era hii ambayo imekoseka tu kituo cha Alidina? Nataka kujua kwamba watu wa IEBC, nataka kuwatahadharisha, hatutabembelezana na maisha ya watu. Kama haujui kazi yako, hama, wacha kazi, wacha mwingine aletwe. Na sisi tunawapatia hii wiki moja tu, huyo mtu wa IT anajua vile atakavyofanya. Tunataka mtuletee maofisa wa kutosha, watu watatoka waende wakafanye tena verification ya kadi zao za kura. Hivyo ndivyo tunataka, hatutaki story nyingine.
Hata hivyo, wametoa ombi lao kwa tume hiyo ya uchaguzi na mipaka kuwarejesha katika kituo chao cha kawaida ili kufanikisha uchaguzi huru na wa haki. John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.